Naambia watu niko single, alafu chini ya maji niko na mtu. Nimekuleta hapa. Niambia watu ni kweli eh.
Kweli.
Ndio at least Mama Ryan aache kunisumbua. Leo lazima wasikize. So leo niko na mambo mingi ya kuwaambia. Mimi nimepata mali safi pale. Unajua utakosa kukutana nayo ukiwa single, najua mtu ako available. Na launch new catch, na launch msi tutasaidiana because niko na vitu mingi za kufanya. Sio lazima kuwe na mtu tutasaidiana, mtu at least pia mimi jisingeme travel sana.
In short, in short, in short.
Yeah.
Unataka kutuambia unataka kuintroduce mtu.
Nataka kuintroduce watu mtu, sio watu.
Ako wapi?
Hey guys, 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 ladies and gentlemen.
Wait.
This is Baba Ryan. Kindly remember to subscribe. So hapa nimekuja na Kitoo, tuko na story, niko na story mingi na yeye. So nikamwacha nimlete, amekuwa kwa busy, kaniambia anataka ku pull up tupeane story.
Na Rando umeniita hapa. Kwanza kitu cha kwanza before niseme kenye Rando ameniita, manzee wale watu wote. Sasa hivi niko na watu 3,000 na mia elfu tatu.
Yeah.
3,200, 3,200 kitu. Hatujafika 3,300, 3,200 kitu. Padami nimesema asanteni sana kwa kusubscribe. Kama umesubscribe mimi nasema acha nikuklapie kwanza nikupigie makofi. Nimesema asante kwa watoto mmesubscribe na watoto mmewatch zile video tukafika penye tumefika. Mimi nimesema asanteni sana, but nami ndawa promise kitu kimoja, nitakuja kuambia that for the next time nataka tupatane kwa street.
Yeah.
Sichakuja kuja advertise, nipe tu dakika mbili. Nataka tukutane kwa street sasa. Nataka pia mimi niende niwarambe huko bro. Nataka tu sasa nataka niwakute huko.
Watu lazima warambe, watu lazima warambe.
Mimi nimesema kama we ni fan wa Loyalty Test, we ni fan wa Ann Kana Show, manze tupatane pale at Reality Spark Media. So tuanze kuongea real, kwa sababu kuna kiwango tumefikia sasa, tumesema tuanze kuongea real. So mimi nimekuchapa Rando, umeniita mbio mbio na isikuwe maneno ya vita hapa.
Si unajua si vita bro, sometimes unajua ni poa. Watu wanajua wanatuwatch pale, lazima tuwa keep updated, kila kitu inafanyika lazima tuwaambie.
Yeah. Yeah.
That's why channel tulifungua. That's why penye wamesubscribe manzi, asanteni sana sana. Those who view, thank you very much. Be blessed. May blessing follow you like Abraham. Yes, yes.
Kumbe unakuanga umeokoka.
God first.
Umeokoka na wewe samehe.
Si tumesamehea, unamsamehea alafu uachilie.
Wewe samehe bro, na umeokoka.
Tunasamehea alafu unapata unaachilia mtu wa ama ni business yake, afanye mambo yake akiwa ame relax, asifanye vitu akiwa nimeoleka manze. Mimi nimepata mali safi pale. Unajua utakosa kukutana nayo ukiwa single, unajua mtu ako available.
Yeah, hiyo ni kweli.
Vacant, mtu yote anaweza kuja ku apply hapo.
Hiyo ni kweli.
But kikiwa full msena kama hapo kuna mwenyewe.
Hiyo ni kweli.
But that's what mama Ryan remember you say ako vacant.
So bro, sasa hata mimi, hey, unajua mimi nakuanga vacant.
Anyone ako available. Advertise pale, advertise pale, waambie wa kunini.
Nakuanga vacant na mwenye anataka kuingia kwa hii nyumba hakuna namba. Namba nayo sipeani. So mwenye anataka kuingia pale, kwa hiyo watanipata, so watanipata tu kwa hii channel.
Watakupata wapi, watakupata wapi?
Mnanipata tu hapa kwa hii channel, alafu ananiambia kenye ka comment pale, alafu uone nimeletewa mtu.
Utatuma tu pale kwa comment.
So bro, umenitafuta.
Yes, yes.
Mimi nimefika.
Lazima ningekutafuta. That's at least unajua, at least nikiambia watu na wewe wanajua vitu tunasema ni transparent.
Yeah. Ni transparent ya vitu real.
So nimeamua nikulete. Ndio pia mwanaume Terry pia amekuwa akinisumbua na masimu.
Umepigiwa kabisa.
Manze Terry ushinda amenicall. Hata time nikia tu apata live. Leo ushinda tu akipiga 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 sijui nini namsumbua.
Lakini bro, usisamehe mwanamke.
Nilimsamehea tushamaliza.
Unajua aje kumsamehe kwako ndo kutafanya huyu mwanamke atulie na hata pia asimame wima. Huenda alikupenda. Bro, bibi bana, msamehe.
Kupenda tulipendwa. Aje sasa hii mimi sasa hii nina stress ya maisha yangu. So sasa hii nilirudi default, but watu wengi nashughulikia. So stress je lazima mwanaume akuwe nayo. Mwanaume mtu wa mambo mingi.
Mingi,
Singepata na watu hii hapa. Unajua hata ukiachana na wife imaanishagi umerudi zero. So unapatanga bado life lazima ujifulie.
The life must continue.
Lazima life you have to continue. So you have a lot mbele yako. So unapata sometimes inafua na nini napika. So at least hii unapata hata niko double responsibility because sasa nikienda late sasa lazima nijiulize, leo mimi ndo najipikia, mimi ndo najifanyia saa ngapi, sizo vitu kama hizo.
Yes, hizo na leo nakula nini alafu na hapo kuingia saa ngapi kwa sababu.
But at the end of the day, real stress Ulikuwa na mtu pale upata unamtafutia lakini mko ni kama mko pamoja.
Sawa, whichever we get is it.
Yeah.
Mi bado sijafikia huko, sijaoa, ndo nimesema natafuta. Bro, niambie, watu wako single huku nje.
Watu wako single pale wengi.
Niambie sasa, umeniita, mimi nimefika.
Jamii, of course jamii ni mtu wa mambo mob. So lazima ningekuita, jua at least wewe ni mtu umekuwa best yangu saa hii. At least hii kuna vitu mbili tatu unaniambia hapa na pale. So niko na mengi ya kuambia watu leo. Watu wangu leo lazima wasikize. So leo niko na mambo mengi ya kuambia.
Uko na mambo.
Mambo lazima. Mimi ni mtu wa mambo.
Na leo unaongea ukiwa na confidence.
Si unajua ukishaachana na Mama Ryan saa mambo saa hakuna ati stress.
Mambo iko sawa.
Hakuna kuongea ukijificha ama kuja hapa kusema vitu haziko.
Sasa bro, share na sio story tusikize. What is the story? Tupe story sasa.
Before hata niwapea story. Niambie say at least sasa hivi niko free, at least unapatanga. Sasa at least watu wengi wamekuwa wakinitafuta pale social media, watu wamekuwa wakini DM. But hata wenye wanani DM, maybe kuna msee anatafuta job, msee anatafuta sasa pia mimi advertise my job.
Aha.
Sasa unapatanga maybe pale kuna msee anaweza kuwa anatafuta job fulani. Unaweza tu ni DM, social media zangu ni Jaden Rado, pale unaweza ni DM, ni maybe nikutumie hizo opportunity. So usini DM useme ati unanitaka. DM ni ya job services first. Sasa kwanza nimesema kwanza lazima nijibuild. So
Hivyo sasa ndo kumekuwa. Haya, kando na yo, kuna ulinipigia simu ukasema kuna ka story different apart from DM na job businesses na vitu zingine na opportunities.
Ndio hatuwezi shinda tukiongelea Mama Ryan.
Ndio ukasema kila wakati tunaongelea Mama Ryan na si kila siku kuongelea Mama Ryan. Unaona? Hata yeye pia penye yake akiona katika video kamerekodiwa kameongelea Mama Ryan.
Anajituma hata anakuwa tu like anajua nini ya kusema.
Akaona kitu ya kusema. So ukasema leo we have to tusikize kitu mpya kutoka kwako.
Lazima niwaambie hizi big news.
Ehe.
So mwanaume lazima hata life ukifanya everything lazima ukuwe pia na other plans. Huwezi kuwa tu ukiplan kitu fulani fulani fulani.
Ni kweli. Oh.
So pia nimeamua leo nimekuleta ndio nikiannounce juu hata wewe uko single. Ndio hata
Mimi niko single.
maybe hata tukiannounce maybe hata wewe ndo nakuannounceia. Na announce pia ni kuweke soko.
Kizangu tembea nazo.
So pia nimeamua pia nimekaa nikafikiria nikafanya juu been a while since tuachane na Mama Ryan. Sasa tumeachana jana majuzi. Ndio wanaume lazima pia need msaada kusaidia mse build friend.
Nimeachana kitambo.
Juu kwa sababu mimi nimesema ukipenda mtu, hiyo mtoto akwangi ati wife yako ama tu wako ama tu mpenzi wako. Mpenzi ni wa kufanya vitu mingi. Pata mnasaidiana mbili tatu. Sasa nimekuleta hapa. Niambie watu ni kweli.
Kweli.
Ndio at least Mama Ryan ache kunisumbua au ache. Ndio hata at least pia kwa na Sunshine wako na maisha tu poa, wako tu safe.
Wakiwa sawa, aha.
Sunshine hata at least hata pia maybe for the first time aseme at least niko na mama hapa. Juu sasa huyu hata ni mama, atakuwa ni kama mama yake. Sasa atasema mama ya double A. So nimeona nikuja hapa tu announce tupe watu hizi habari. So niko na unajua nilifikiria unajua kwanza kuna mtu tumebuild friendship pia akaniambia pia inaweza, pia mimi nikaamua pia inaweza.
Aha.
So nikaona mwanaume jua ni mwanaume. So, nisenge ni poa pia ajua tutapenda chini ya maji patange nasema naambia tu niko single, alafu chini ya maji niko na mtu. So nikaona nikikuja hapa ni launch
Sasa ngoja ngoja. Sasa after all that, kufua nguo umekuwa ukifua, kuosha vyombo umekuwa ukiosha, na activities zingine umekuwa ukifanya.
Ukiosha. Yes.
Directors wetu nasikia milio inalia, unaendelea kuhesabika. Haya, umekuwa ukifanya a lot of things, na leo umesema ati unataka kutuambia kitu, si tuambie.
Mambo nakwambianga mambo hapo ni kubwa kubwa kubwa. So unajua tu mimi vitu zingine watu wa KDL K nini, so mimi yangu nasema yangu ni brand new na launch. Na launch new catch na launch msi tutasaidiana because niko na vitu mingi za kufanya. Sio lazima kuwe na mtu tutasaidiana, mtu at least pia mimi zingine travel sana.
In short, in short, in short, unataka kutuambia unataka kuintroducia mtu
Yeah. Nataka kuintroduce ya watu mtu, sio watu.
ako wapi? We she, hata mimi nilikuwa Rando, nilijua hii maneno, nilijua before wewe uanze kusema ati oh, mimi nilikuwa nakuuliza for the first interview, nikakuuliza Rando, kama kuna kamtu umeficha mahali, ukasema hapana.
Yeah.
There's hiyo interview ingine yenye uliniita, it was the last one.
Yeah.
Tukapiga story hapo hivyo, nikakuuliza wakati nilikuja nikisema, "Why don't you just forgive Mama Ryan?" Ukaniambia, nikakuuliza tuambie ukweli, huenda uko na mtu, ukasema hauna. Sasa saa hizi siku 3 hazijaisha ama ngapi tena unaniambia you have someone to introduce, eh?
So unajua kwanza wanaonsigi tu kitu, unajua pia ile
Ulikuwa unapima uone kuko sawa ama huo sawa.
Kuko sawa ndio at least environment unajua unaweza kuja kwa announce hapa.
So now you have confirmed.
Nime confirm, so ndio letea mtu sasa hata Mama Ryan mali yuko atatulia, kuna peace of mind at least pia juu yeye already ako na mtu, yeye already anasikia ilishaanza mapema. Kuna mtu pia yeye asikuwe na pressure.
Sasa hii nayo nda take time niongee nikiwa peke yangu. Imagine this new, niseme good news ama this new girlfriend, this good news.
Ni good news.
Now it's courtesy of Reality Spark Media aka Kito. Yani mimi ndo nimeitwa, imagine to launch the new ako karibu tumuite.
Hajakuja leo, she's busy. So but atakama, lazima watu wamuone.
Ah, sasa bro yeye akikuja sasa hata mimi natamani kumuona. Kuna mtu sasa Rando ameamua kuintroduce, anasema hapo sasa maneno kuintroduce, kuintroduce, kutuintroducia.
Introduce. Aji baridi, hii baridi tumesema tutakula peke yetu.
Ati anasema hii mwezi wa saba inakuja, haizi enda kuteseka peke yake sababu baridi ni mingi, na Rando ameamua kutuintroducia mtu.
Na pia hatutaki pia kaswende, hatutaki hizi maugonjwa ugonjwa, teru tulie na kitu moja.
Taki super gonorrhea.
Hatutaki hizi maspagonoria na ma
Lakini hope Rando sasa tukuje hapo. Unajua umeongea kitu kingine ya maana sana. Na hapa najua followers watanikilap waseme bro, so hapo umeongea. Rando umetuintroducia mtu.
kweli.
Hope mtakuwa mnaelewana.
Lazima juu kila mahali kuna rules and regulations.
Akikosa hope utakuwa unamsamehe. Unamwambia, "My baby girl, now I have forgiven you and let's move. Leta chai tukunywa," au utamtupa huko tena useme, "Ah, nilikupata," eh?
Sasa huyu hata ndio ensure sasa hatakuwa kwa media, hatakuwa nini, si kama mama, unajua Mama Ryan amekuwa kitrend kila mahali. So huyu atakuwa at least ni disciplined, anajua vision at least amejipanga.
Kumaanisha sasa venye sasa unasema hivi kumaanisha utatuletea kwa kamera ama?
Lazima ataletwa watu tu ndio mtamuona. So lazima
Tuone watu kuna kitu inakuja mpya inaintroduciwa hapa ya Baba Rando, analeta the new Mama Ryan. Analeta the new Mama Ryan. By the way, wacha tumngojee tumuone bro. Hatuwezi kataa kumuona.
watu lazima mtamuona wasi wa confirm kama iko sawa, iko imeiva ama bado ni mbichi.
Sasa hapo lakini bro sasa wacha sasa ni take over kidogo nikuulize maswali.
Yes.
This thing you had planned ama ilikuwaje? Sababu ni kitu umeniita ukanialika ukasema. So wakati nilikuwa nakuuliza haya maswali yote since we met, since tuanze kupiga story na wewe, huyu mtu amekuwa ama huyu mtu mmepatana juzi?
Amekuwa for some time, amekuwa friend for some time. Hata ni venye alikuwa surprised venye alisikia Mama Ryan hiyo nini venye lilipuka. She was so surprised, alikuwa devastated, alikuwa like Mama Ryan kuna tosheki, Mama Ryan sijui afanye nini, Mama Ryan sijui amefanya nini, ama
So you are trying to mean that huyu mtu unajaribu kumaanisha venye mlikuanga na Mama Ryan already mlikuwa mnajuana, lakini si upande wa relationship ama upande wa relationship.
amekuwa friend for a long time. Yes, relationship, friendship at least, unapata sidhani wanajuana because pia she's busy person.
Ni mtu anajua Mama Ryan. Tuseme alikuwa anakujua, anajua Mama Ryan, lakini Mama Ryan.
Alistuka venye aliona Mama Ryan pale, hapo anajua Mama Ryan, so venye alistuka tu venye alimwona pale kwa mtandao. Sasa hapo ndo Mama Ryan alilipuka.
So you mean that hawajuani, hawajaionana, hakuna mtu anajua mwingine, ni wewe peke yako ulikuwa?
Hawajuani. Hawajaonana. Amekuwa tu friend cause unajua pia watu travel sana. Na singine pia Mama Ryan huwezi patanga. Pia mimi I don't know how all her friends.
So mi nakuuliza swali lingine hapa bro, ukifanya hivi huwezi kuwa kuja kuona that you are hurting Mama Ryan maybe na watoto, wenda ulete shida mingi kabisa.
One thing bro, venye nilikwambia, the moment umeachana na mtu, tuliachana of course na Mama Ryan. Si ni reality tu inamhit. Sasa unachikisema nimekwambia sasa kuna bado sunshine. So unataka plan zao zikuwe tu smooth, transition imekuwa smooth.
Smooth kabisa ha?
So hiyo transition ijakuwa ni kusumbuana. So ni kila mtu nilimwambia kila mtu akikuwa na life yake. So afanye vitu asifanye akinifikiria. Sasa kitu kinatuleta pamoja ni watoto.
So you are trying to kuwa na mtu mwingine just kumstop.
Kumstop pia ndo ajue asikuwe na wasiwasi tena, asikuwe like niko na nani leo, at least ajuange hapa ndo nimesettle. Asikuwe na hiyo mambo mingi ati hii ni leo niko na huyu, kesho niko na huyu, kesho niko na huyu mwingine. At least ajue pia mimi niko straight.
Even if unaleta huyu madam mgeni, already mko married ama still you are dating, maybe bado msha moving mnaishi na yeye ama jijumi, sijajua.
Yeah. Tuna
Pia mimi umeniita na mimi nimetake hii chance kuuliza maswali kwa sababu mimi ni mtu wa maswali, mimi ni mtu wa interview, na hapo nje kuna watu wanaowatch video wanataka kujua zaidi kuhusu hii story, na mimi nitafanya wajue zaidi ama wajue around 70% kuhusu hii story. Huyu madam tunakuja na yeye ama unakuja na yeye? Mshaoana already?
Bado hatujaoana. So wajua huwezi inatoka soko useme tu hata kama mmezoeana ama kuna kitu ilikuwa ina click hapo, sema tu ni kitu official. Ni time, everything takes time. So ni pole pole, time ya kuoa itafika, fike maybe ni sasa tufanye maybe harusi ama tufanye nini.
What if huyu madam ama this your new girlfriend ama your new wife ikuje ilete msoso baina yako, baina yake na Mama Ryan, ikuje honest like Mama Ryan amejaribu kuingilia huyu madamu wako mgeni, amejua kwa that Mama Ryan akiingilia nothing will happen, kwa sababu unaweza muintroduce upate is that maybe unafikiri unaenda kukaa pazuri, kumbe ndo babaya unajipeleka.
Yes. Yeah.
Sasa ujipate is like huyu madamu amekasirika, mmekosana, and then you have already introduced her, so ujipate is like sasa life it has now become very different. It's like is she okay with the story ya Mama Ryan?
She already knows, nikamwelezea akajua situation, ndio pia kuna situation napitia hiyo kung'ang'ana, sometimes tunapatana na nikaa niko unajua mwanaume ni mambo mob.
Mimi najua atawatch hii video, na kama atawatch hii video, na kama atawatch hii video ni sawa, wherever you are, sijua sijamjua hata hujatuambia jina na tutaki kumjua jina.
Jina mtakamkujilia kila kitu hapa.
Jina atakuja kujiintroduce majina. So this is the news that umetuletea kwa that wewe ume move in na mtu mwingine, si ndio?
True.
Na so watu wajue that Mama Ryan penye yako ajue sasa hizi wewe umeenda umechukuliwa.
So Mama Ryan anafaa ajue, singine vile niliposting niko soko ilimstress. Kisha alijua niko na a lot of sasa niko na options mingi. So sasa at least acha kwa akijua huyu sana na dine, huyu ndo niko hapa at least. Singine jealousy is real. Mimi sa nilikwambia nilimpenda so much. That's when release na sunshine. Na kitu kirelease wairudishwi.
Lakini tufanye hivi, si ukimuintroduce kwa kamera, utamuintroduce kwa kamera ama utamuintroduce kivipi?
Of course lazima mafans wangu waone, at least wajue the progress, the nini, so waanze kuona the new Baba Ryan, the changes, waone sasa waone improvements vile juu singine usema two heads are better than one.
The changes Baba Ryan, what will be doing?
Unajua mtu akiwa peke yake unapata una a lot, ukikama hapa tusikuwe na pressure, hata maybe msepewa pale anapitia the same challenge. Patanga msepea amekutambua vile huko, kindly chukua hiyo mtu. Because
Sasa bro, chai tutakunywa.
chai lazima
Mimi ukimuintroduce bro, mimi ni mtu wa mshene. Niite nilete kamera zangu niziweke pale, people will see, watu mjue that sasa Baba Ryan ako na mtu.
lazima
By the way, mimi nitashukuru kama utanialika that day mwenye utaintroduce. Me will be around, hata kama nitakuwa na shughuli gani, mimi nita make sure nimefika na tumeonana na tumejua kitu itaendelea kufanyika. So mimi nataka kuuliza swali lingine nikiendelea.
yeah.
Hii kitu mbona umeamua kuifanya public kwa kamera? Kuintroduce that ushapata mtu mwingine.
Cause unaona vile tuliachana kwa kamera. Unajua ukifunga kwa kamera pia fungua tu kwa kamera. So at least it doesn't mean ati unakuja kufanyisha watu wengine vibaya ama kufanya watu wengine feel vibaya. Because at least pia ni poa just kama sasa nimeconnect na wasee vizuri. Since hiyo kitu happen nimejuana na watu wengi through media. Singine mimi nilikuwa msee off camera, sasa unapata kila mtu akishakujua pia una relate na watu. Yes. Juu pia advice pia nilikuwa nimepata ma advice mob kwenye wako in the same situation, wengine wenye wako mara nakwambia from now enda tu mbele, ushinde ukirudi ma ya nyuma.
Nyuma. So mimi nimekuja na tushapeana report that Baba Ryan he is gonna introduce another or his new girlfriend very soon. Hivyo ndio amesema, na amesema video lazima itaingia kwa YouTube, kwa mitandao tutaona. Si tutaona, tuko pale kuona na tunaweza hata kuja tuone, tupige story na hata pia mimi nitapiga story na yeye na tuone anaweza tuambia aje hili swala amelichukulia aje, atakubali kulea Ryan na wale wengine, kwa sababu hata kama Mama Ryan yako pia ana hafu kuwachukulia kama watoto wake, unaona.
So pia mimi nitakuja tupige story hapa hivi tuone yeye naye anasema ni wewe, tunaweza sema hivi, kumbe yeye naye anasema kwa upande wake ako na story different kando na wewe story unasema.
Kweli. True, true, true.
So mi si akikuja mi nikimjua tu hivi hiyo siku tu tutakuja kupiga story na yeye hapa ya kumintroduce, nami ndamuita kando dakika 15, nami nimsimamishe kando pia, si tuongee maneno yetu, nasi pia watu wa Red Spark Media wajue venye kunaendelea.
Endelea.
Lakini for now mimi nimesema asante kwa kunialika na
Kweli kweli. Leo hata Mama Ryan nitamleta hapa tu divorce mbele ya kamera, tumalizane kabisa. Kila mtu ajue tulimalizana. Sasa maybe mwenye anamtaka huko nje atamchukua.
So mimi bro nimesema asante Mama Ryan atakuja.
Karibu sana bro.
So bro, mimi upenda kukuambia, ambia Mama Ryan kitu ama ambia mtu kitu pale nje mwenye anaweza kuwatch. Unaweza tu mwambia kitu kulingana na venye hii nini yako, hii movement yako yenye umefanya ya kumove. Unaweza tu ambia mtu tuone. Unaweza waambia aje kulingana na venye umepitia.
Kitu naweza waambia watu pale nje, inaambia watu love is real, the problem is people. So watu pende mtu sana, love hainanga shida. Love haina makosa yote, iko innocent. Shida inakuwa si binadamu. Si ndio we ruin the love, we make everything inakuwa worse. So love is real, the problem is people. Yeah.
Hivyo ndio unaweza waambia.
Hivyo naweza waambia.
Sasa ambia Mama Ryan kitu.
Mama Ryan mali huko soon maybe mtaniita harusi iwe na sunshine. Tutakaa tukuleta keki, sitaharibu. Let's live a free life. Usikuwe na stress. Watu lazima tutalea pamoja, usitense. Hiyo siwezi kuachilia. So tutakuwa pamoja. But ni forgive, let me go, usinishikilie. Yeah.
Okay, mi nimesema asanteni sana kwa kuwa na sisi hapa at Baba Ryan and Reality Spark Media Show. Si tumesema asanteni sana na tukutane next time now tukikuja kupata the new Mama Ryan ama the new girlfriend to Baba Ryan. So mi nimesema tukutane next wa tuko na kelele kidogo, lakini sidhani kama zitawainterfere, but mi nimesema tukutane next time. Bye bye.
Kweli kweli kweli. See you soon.